Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Ikiwa kama upo Afrika Kusini wanapotokea Masandawana Mamelodi Sundowns, ama bado upo Bongo Tanzania ambapo hapa wanatokea Young Africans wababe wa Jangwani. Sasa mimi nikwambie tu kwamba karibu sana, na hapa ndo sehemu sahihi, hujapotea hujakosea. Saa 24 ni za kwetu sisi, siku 7 za wiki ni za kwetu sisi kwa ajili yako kukupasha ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye michezo nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na mechi ambayo imemalizika, mechi ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ya kibabe kweli kweli, mechi ambayo Afrika nzima ilikuwa inafuatilia kutaka kujua ni kipi ambacho kitatokea, na hayawi hayawi, historia imeandikwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns. Dakika 90 zikitamatika bila nyavu si za Yanga wala za Mamelodi Sundowns kutikisika, na hivyo kuifanya mechi hiyo kuzidi kuvuta hisia kwa namna yake, kwa sababu mwendelezo ambao unafuata hivi sasa ni watu kutaka kujua kwamba kipi kitatokea pale ardhi ya Afrika Kusini Yanga watakapokuwa wamewafuata Mamelodi Sundowns. Moja kati ya mechi ambayo Young Africans wamecheza kwa akili kubwa sana, wameheshimu Mamelodi Sundowns, wametambua kwamba hawa jamaa ni club kubwa Afrika, hamna haja ya kwenda kichwa kichwa, bali kwenda kwa hesabu. Young Africans walikuwa kama timu ya pili, kwa maana second team, kwa namna ambavyo Master Gamondi aliingia kwa approach, ameingia kwa approach ya kuheshimu zaidi Mamelodi Sundowns, na hata ukiangalia pia Mamelodi Sundowns na wenyewe hawakutaka kufunguka sana mbele ya Young Africans. Ndio maana unaona kwamba kuna muda walikuwa wanacheza sana kwenye eneo lao na wakitaka kuwavuta wachezaji wa Young Africans kusogea kwenye lango lao, lakini Yanga na wao wanakuwa wanaambia kwamba bana, hatuji, kama ni mpira kaeni nao, mkipenda mlale nao kabisa huko huko, lakini huo mtego hatuingii kabisa. Unaona golikipa wa Mamelodi Sundowns kuna muda akawa anaweza kukaa na mpira hata kwa sekunde 5 hivi, akijaribu pia kuwaelekeza wachezaji wa Mamelodi Sundowns kujaribu kutuliza pressure, na nadhani mwenyewe alikuwa ameshaona kwamba kama watakwenda kwa pressure kubwa, maana yake ni kwamba wataichochea Yanga na yenyewe kufika kwenye lango lao mara kwa mara. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns ukiangalia kipindi cha kwanza dakika 15 wanajaribu kuisoma Young Africans, lakini Yanga na wao wanajaribu pia kuisoma Mamelodi Sundowns. Na kiukweli ni kwamba mechi hii ni dume kweli kweli, yani imetamatika kibabe sana, na hii inazidi kufanya watu kutaka kuzidi kuifuatilia zaidi na zaidi. Ukiangalia ukuta wa Young Africans ambao ulikuwa unaongozwa na Bacca, Mwamnyeto, Lomalisa, unaona lakini vile vile ukiangalia midfield ya Young Africans pale alipo Mudathir Yahya, Max Nzengeli, unamuona pia yupo Mwamba Aziz Ki, mbele akiwepo Clement Mzize. Bana, unaona kwamba game ilikuwa ni superb sana. Young Africans walikuwa hawataki kukaa na mpira kwa muda mrefu, zaidi na zaidi walikuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, mashambulizi ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa kuna muda yanawatoa Mamelodi kwenye track hivi. Sema tu kitu pekee ambacho kimewasaidia Mamelodi Sundowns ni uimara wa golikipa. Mamelodi wenyewe wamemiliki mpira, Young Africans wenyewe wamefanya mashambulizi. Sijui kama mnaelewa hapo yani. Ninachomaanisha ni kwamba ukiangalia namna ambavyo Mamelodi wamemiliki mpira zaidi ya asilimia 60, lakini wao golini kwa Yanga hawajafika mara nyingi. Yani wamemiliki mpira lakini ikiwa ni kwenye eneo lao wao. Lakini Young Africans wenyewe wamemiliki mpira kwa asilimia chache, lakini wao ndio wameongoza kufika kwenye lango la Mamelodi Sundowns mara nyingi zaidi. Unaona mashambulizi ambayo Young Africans walikuwa wanafanya 1v1 pia zimetokea. Umeona Clement Mzize dhidi ya goalkeeper Mamelodi Sundowns, lakini bado Akafanikiwa kuokoa huo mpira, unaona. Lakini vile vile kuna shambulizi lilifanywa, Kennedy Musonda akapiga, lakini bado unaona bado golikipa wa Mamelodi Sundowns amekuwa imara zaidi. Max Nzengeli amefanya pia kazi nzuri sana. Yaani leo kiniuliza yupi alikuwa ni mchezaji bora kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, basi mimi nitakwambia, sitakutajia jina moja kwa moja kwamba ni nani ambaye alikuwa bora kutokana na kila eneo kufanya kazi yake. Kuanzia eneo la goalkeeping kwa Djigui Diarra amefanya saves, clear saves kama mbili hivi ambazo unaona hili ni bao, lakini mwamba anafanya saves, unaona. Vile vile ukiangalia upande wa backline ya Young Africans wenyewe wamejaribu sana kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa Mamelodi Sundowns. Bacca alikuwa bora, Mwamnyeto alikuwa bora, Job alikuwa bora, Lomalisa alikuwa bora. Unaona game ilikuwa na pressure sana. Hali kadhalika kwa Mudathir Yahya ambaye ndo mechi hii ilipewa siku yake kama ilivyo utaratibu wa Young Africans kuhakikisha kwamba kila mechi kunakuwa na mchezaji ambaye anakuwa anapewa jina la mechi kama ilivyokuwa kwa Pacome Zouzoua, ilivyokuwa kwa Aziz Ki na wachezaji wengine. Hali kadhalika ilikuwa hivyo hivyo kwa Mudathir Yahya ambaye mechi ilipewa jina la Muda Day. Amepambana sana kuwasumbua viungo wa Mamelodi Sundowns na amewasababishia mpaka kadi moja. Na game ya leo ilikuwa na pressure sana kiukweli. Gamondi ameamua kuanza na kikosi ambacho wengi hawakutegemea. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea labda kama anaweza kumuona Mkude akianza kwenye game hii, lakini Gamondi akamwamini na amemwanzisha, na kweli Mkude naye pia amefanya kazi nzuri. Na hii inawezekana pia Gamondi aliona kwamba kutokana na majeraha ya Pacome Zouzoua akaona muingize Mkude ambaye Mamelodi inawezekana wenyewe hawakufikiria kama Gamondi anaweza kumwanzisha kutokana na kwamba amekuwa hapati nafasi sana kwenye mechi za kimataifa, na hii kutokana na majeraha ambayo alikuwa yanamsumbua. Ana experience kubwa kwenye mechi za kimataifa, hata kipindi anakuwa anacheza na Simba kipindi hicho amecheza robo finali kadhaa, lakini pia anakuja kucheza robo finali nyingine akiwa na Young Africans. Mwisho wa siku ni kwamba ameonesha, na nategemea inawezekana hata kwenye next game labda akaanza kama atakuwa kwenye mipango ya Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans. Lakini pia mabadiliko ambayo aliyafanya Gamondi kumtoa, anatoka Aziz Ki, anatoka Musonda, unaona anaingia Kibabage, anaingia vile vile Guede, anaingia vile vile Mwamba huyu hapa Okra. Ikaonyesha pia chachu kwenye kikosi cha Young Africans, lakini game haikuwa upande wao. Ukweli ni kwamba hii game ilikuwa ni ngumu sana. Kinachosubiriwa ni kuona kitu gani ambacho atakifanya kwenye game ya marejeano. Draw bado ni fair results kwa Young Africans kwa sababu hakuna ambaye ana uhakika wa kwenda mbele, na yule ambaye ataibuka na ushindi tu kwenye game ya mwisho ndio huyo ambaye hatasonga mbele zaidi. Young Africans wamekuwa na experience ya michezo ya kimataifa, kwa hiyo bado naamini wanaweza kufanya jambo kwenye ardhi ya South Africa, na inawezekana pia wachezaji ambao wamekosekana kwenye game ya leo kama Pacome Zouzoua, Yao Yao na Aucho, inawezekana pia wakawa wamerejea na hivyo kuongeza chachu kwenye kikosi cha Young Africans.